Tunazama, tukirudi tutakuwa tunakuja na magazeti kwa muda usiokuwa mrefu. Lakini kabla tujazama, tuko naye hapa ndugu yetu, atakuwa anajitambulisha rasmi, kisha tuweze kujua hii Ramadhani Mombasani kuko namna gani, ama mipango ni gani tukiendelea, na kama kuna chochote kizuri ambacho ametuletea pia itakuwa vizuri. Karibu sana ndugu yangu.
Sasa mambo ni mazuri.
Ehe. Ehe.
Nashukuru Mungu kwa kuwa nimeamka salama na pia tayari nishafika kazini.
Ramadhani nakupelekaje bana?
Ramadhani nanipeleka vizuri despite changamoto mbili tatu, sababu tulianza Ramadhani nilikuwa sijisikii vizuri, so moja mbili hizo za kwanza nilikuwa na matatizo mengi sana, natumia dawa au kuwafunga, lakini nashukuru sasa mimi ni mzima na inanipeleka vizuri.
Ndio. Ndio. Pole pole.
Pia vile vile nashukuru kuwa tunaenda kugawanya
Very soon.
kugawanya kuwa siku zile za kufunga na zile siku ambazo tuko tayari tushafunga tunaenda kuzigawanya. Naam.
Labda tu kwa msikilizaji pale nje mwenye atarajie nini kutokana na DAYO Radio na Dream Achievers Organization at large. Kama kuna mazuri pia utuambie mapema.
Kwanza wale ambao ni mara ya kwanza kunisikia, ni kuwa kwa majina naitwa Seif Jira, nafanya kazi na Dream Achievers Youth Organisation as a executive director, na pia vile vile mimi ndio mwanzilishi wa DAYO Radio.
Ndio. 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 Ndio.
So tukiangalia maendeleo ya DAYO Radio, kwanza nawapatia kongole watangazaji wote wa DAYO Radio na jopo lote la ufundi ambalo linahakikisha kuwa jamii inapata huduma ama inapata matangazo kwa wakati, inapata pia kwa YouTube pale habari zetu kwa wakati.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hilo nitasema big up to the team. Na ukiniambia kuwa watarajie nini, ni swali zuri sana kwa sababu I'm excited kusema kuwa hivi sasa tumejitenga Dayo as a NGO and DAYO Radio tumeweza kujitenga sasa.
Mnajisimamia wenyewe.
Kwa sababu sasa tulikuwa tunategemea Dayo kama NGO kusupport DAYO Radio, but nitasema habari njema ni kuwa DAYO Radio imejiregister kama limited company, so sasa itaweza kufanya shughuli zake kivyake, na to me nitasema ni achievement kwa sababu tulivyoanza tulikuwa 100% tunategemea NGO, but hivi tunavyoendelea, hiyo inaonyesha kuwa tutaweza kujitegemea wenyewe.
Ndio. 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 Ndio.
So kuna mazuri ambayo yanakuja apart from yale ambayo tu tayari tushafanya, ya kuwa tunataka kuanza series na tumeanza na vionjo.
Vionjo vinatesa sana mtandaoni ukiwa mmoja wao.
Tumeanza na vionjo, tumechukulia baadhi ya filamu ambazo NGO imekuwa ikifanya.
Ndio.
Mfano mzuri kama Sara.
Sara ya.
Sara ni filamu ambayo ilirekodiwa hususan kuelimisha walemavu, na uzuri ni kuwa iliweza kuaktiwa na walemavu wenyewe na wasiokuwa walemavu.
Ndio. Ndio.
Tumechukua the short film, tukasema wacha tuweke vipande vipande tuangalie reaction iko vipi mitandaoni. Nashukuru na naweza sema ya kuwa inafanya vizuri. Tumeweka vipande viwili na tayari tumeona kuwa reaction ni nzuri, watu wanahoji, watu wanaizungumzia.
Ndio.
So tayari nitasema kuwa tuta launch rasmi DAYO Radio YouTube series. DAYO Radio YouTube series itakuwa ni vipindi ambavyo vitakuwa vikiangaziwa mara mbili. Vitakuwa vikichezwa kwa redio, wasikilizaji ambao wanatusikia watasikia. Vile vile pia vitakuwa vikisikizwa ama vikiangaliwa katika YouTube channel za DAYO Radio na zile platform zingine za social media.
Ndio.
So hiyo ndo project mpya ambayo tunafikiria ni vipi ambavyo tutauteka ulimwengu wa mashabiki wetu na tuongeze numbers, kwa sababu Tunataka tuanze kuonyesha the real picture of what is happening in our community. Kumbuka sisi tunazingatia themes ambazo ni za kuelimisha, kama vile upande wa afya, dhuluma za kijinsia, na vile vile pia kuangalia ni vipi tunaweza boresha elimu kwa vijana wote. So hayo ndio mazuri ambayo tunayatarajia hivi karibuni. Nashukuru Mungu kwa sababu kutokea tuanze, tuko na takriban miaka 2 sasa tumemaliza. Ndio. Lakini tukiangalia kwa ufupi kabisa, tuangalie katika platform zetu, kwa sababu tunategemea sana platforms kuhakikisha kuwa tunavuna ama tunapata faida katika njia moja ama nyingine. Tukienda tuseme kama Facebook, tuko na katika ino miaka 2, tuko na over 20,000 followers. Na tukiangalia hata tukienda YouTube pia, tunafanya vizuri kwa sababu tuko 1,000 plus subscribers. Vile vile pia tuko na watazamaji zaidi ya 100,000.
Ndio.
Lengo letu la hunu mwaka ni kuhakikisha kuwa pale YouTube at least tumegonga 1 million. Hilo ndo lengo.
Inshallah, inshallah.
So tunataka tufanye juhudi nyingi kuhakikisha kuwa pia YouTube inafanya vizuri.
Ndio.
Ili pia tuweze kupata kipato. Yeah.
Haya, asante sana kwa yale yote ambayo umeweza kutuelezea na umeweza kuelezea msikilizaji pale nje. Kwa hivyo tunatarajia mengi makubwa sana kama ulivyosikia.
Yeah, kuna lengine pia nimesahau.
Hebu tupe, tupe, tupe.
Nimesema kuna project mpya. Moja ni hiyo, nyingine ni kuwa tuko na studio ya podcast. Ndio. Hapa DAYO Radio sasa. Apart from this studio ambao tuko, ambao tunafanya vitu live, tumetengeneza nafasi ambayo tunaweza kualika washikadau.
Ndio.
Wakaja washikadau ama jamii ambayo inataka kufanya podcast.
Ndio.
Tuko na sehemu ambayo tumeitenga, tumeidecorate vizuri. Tuna katika nafasi za mwisho mwisho kuweka viti. Alafu tuanze kupeana huduma za podcast. Okay. Na nikisema huduma za podcast, na nataka nilete in this sense ya kuwa tunataka tuwe na chombo ambacho kinaweza tumiwa na jamii. Wewe kama ni content creator, uko pale mtaani, lakini hauna kamera, uko pale mtaani lakini hauna sehemu nzuri ambayo unaweza enda fanya podcast, unaweza kuja Dayo, tuweze kuongea na wewe, tuangalie utacontribute nini kidogo, ili uweze kuwa tunakusaidia kushoot episode zako.
ndio,
Hata kama una pesa zako uko pale, unataka sehemu ya kurekodi, unaweza kuja Dayo, tukaangalia ni vipi tutaelewana, ili uweze kuwa unaweza ukarekodi.
Yeah.
Na tunaangalia kabisa ama tunajaribu kuangalia nafasi ambayo tutaweza kuengage mapasta ambao pengine mtu anataka kupata nafasi, yuko na channel yake lakini ana uhaba wa kamera. So tunaweza kuwa unakuja, tunaelewana na wewe, tuna shoot, alafu unaenda kuweka kwa channel yako.
Yeah.
Hino hatutaifanya kama tunavyofanya kwa redio kwa sababu tumeinvest na tunataka returns. So tutakuwa na tulipisha pesa hata kama ni kidogo, kuhakikisha kuwa tumeisustain hiyo project.
ndio, Kabisa.
So moving forward, nitasema tutarajie mingi mazuri.
Ndio.
Na pia nataka nitoe shukurani kwa baadhi ya mashirika ambayo yametushika mkono kuhakikisha kuwa lengo na madhumuni na nia ya DAYO Radio inaendelea, kama vile Aga Khan Foundation, ambao walitushika mkono kutokea tuanze, kupatia capital fund ama investment yetu ya kwanza redio ilitoka huko.
ndio, ndio,
Pia tunashukuru kwa DW ambao walipatia mafunzo ya redio, vile vile Media Council. Pia tunashukuru sana kwa sababu wamekuwa wakituguide, wakitupatia mafunzo, na vile vile pia kutuelekeza ni vipi ambavyo tunaweza tukaboresha.
ndio, Yeah.
Mwisho kabisa, nataka nishukuru Hivos Southern Africa, Ambao kwa hivi sasa wametupatia pesa kidogo, pesa ambazo zitatuwezesha sisi kufanya podcast za SRHR.
ndio,
Na nashukuru kwa sababu hiyo pesa inaweza kuwa ni kidogo, lakini inashika ama inasaidia pakubwa.
Ndio.
Inatusaidia hata presenters wetu kidogo wapate kitu.
Ndio.
Vile vile pia hata running of the radio imekuwa ni rahisi kwa sababu kama wanalipa vitu vichache ama vitu fulani ambavyo vitafanyisha sisi tuendelee, hiyo ni nafasi kubwa sana. Tuwapatia kongole na pia we are looking forward kuzidi kushirikiana nao. Asante.
Thank you so much. Asante sana kwa mazuri yale ambayo umempatia msikilizaji. Mimi mengine siwezi ongea, lakini umeyasikia kutoka kwa ED. Sasa mimi nitakuwa napinga nini?